Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 wa Muhina. Mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba sasa Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza wameonekana kuweza kuwalazimisha wabunge kuweza kupitisha mswada wa nyumba za bei nafuu. Kulingana na wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja na hata wale ambao ni baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza, wamesema kwamba Rais William Ruto amewalazimisha wabunge kuweza kupitisha mswada wa nyumba za bei nafuu, ambapo hii leo ni kwamba wabunge wameweza kuzozana na kuweza kurushiana cheche za maneno kwenye bunge la kitaifa siku ya leo kuhusiana na mswada wa nyumba za bei nafuu, ambapo sasa wabunge wa upande wa Kenya Kwanza ama baadhi ya wabunge kutoka upande wa Kenya Kwanza wamesema kwamba Rais William Ruto hajaweza kuwasikiza Wakenya, ameweza kuwalazimisha Wakenya kuweza kulipa ushuru wa kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu. Na kwa upande mwingine ni kwamba wale ambao ni wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja wamesema kwamba Rais William Ruto ameweza kuwalazimisha wabunge kuweza kupiga kura za kuweza kupitisha mswada huo wa nyumba za bei nafuu, wakati ambapo hajaweza kusikiza malalamishi ya Wakenya, na ambapo wabunge wa Azimio la Umoja wanasema kwamba serikali ya Kenya Kwanza haijaweza kuwasikiza Wakenya na kusema kwamba Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha, na sasa Rais William Ruto anawalazimisha Wakenya kuweza kupiga kura ama kuweza kuwalazimisha wabunge kuweza kupiga kura kuhakikisha kwamba tu yeye anapitisha mswada huo bungeni, wakati ambapo Wakenya hawataki mswada huo uweze kupitishwa bungeni. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto amewalazimisha wabunge kuweza kupitisha mswada wa nyumba za bei nafuu, ama unafikiria kwamba ni mswada ambao utaweza kuwasaidia Wakenya? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.